Leo tumejenga miradi mikubwa ya maji wilaya nzima, haikuwahi kutokea toka tumepata uhuru. Tumepata fedha nyingi za kujenga miradi ya maji zaidi ya bilioni 5, tunawapelekea maji watu wetu. Hata hapa Mwanamparahara tumeleta fedha nyingi, haijawahi kutokea. Diwani amewaambia fedha ambazo tumeleta hapa katika bilioni 5, bilioni 1 na milioni 50 tumezileta kwenye kata yetu, tunataka tusambaze maji. Tumejenga tenki kubwa na maji tumeyapata mengi. Maji hayo tunayasambaza, tunataka tuyatoe hapo tuyapeleke mpaka Busonzo, na mradi wa Uyovu na wenyewe tunaupanua, na wenyewe tunatoa maji Uyovu tunakuja mpaka Busonzo. Tunataka hayo maji, kama tunakosa maji hapa chini baada ya utafiti, tutafute geti moja la kuleta maji hapa na Rusungu. Na hilo linawezekana kwa sababu umeme upo, maji yapo, matenki tumejenga. Watakuja watu wengine watawaambia maneno ya ajabu ajabu. Ngoja niwaambie, changamoto ya barabara hii mnayoizungumza ni changamoto ambayo ni changamoto ni ya mpito. Tulikuwa na fedha mwaka wa fedha uliopita wa kugrade upya barabara zetu, tukapata mvua kubwa ikakata barabara zetu zote za wilaya ya Bukombe. Barabara za uchumi mnazozifahamu zote zikakatika. Barabara kutoka Buntubili Ng'anzo kwenda Bulega ilikatika. Barabara kutoka Bukombe kwenda wapi pale kwa Masokora, Ikalanga ilikatika. Barabara yetu ya kutoka hapa Namonge, ya kutoka Bukombe na Uyovu kwenda Namonge ilikatika. Barabara yetu ya kutoka Bukombe kwenda Mituga ilikatika. Barabara zote zikasimama. Kwa hiyo fedha tuliyokuwa nayo ikabidi turudishe kwanza mawasiliano kwenye maeneo makubwa ambayo wilaya yetu ilikuwa haingiliki. Ndio maana mnaona tunajenga hizo barabara upya na hata hizi tutazifikia. Watu ni rahisi kusema kuliko kutenda. Pesa za barabara zimeongezeka. Tulikuwa tunapata milioni 380 za barabara. Pesa tulizowahi kupata nyingi zilikuwa milioni 600. Leo tunapata zaidi ya bilioni 7 za kutengeneza barabara kwenye wilaya yetu. Barabara zote hizi tutazitengeneza na nyingine tumezipandisha hadhi, zimekuwa za TANROADS, zimetoka kwenye barabara za kawaida. Haya yote tunafanya kwa ajili ya kuwaletea maendeleo watu wetu. Kata hii hamkuwa na sekondari miaka 5 iliyopita. Leo watoto wenu wanasoma kwenye sekondari yenu. Tumefanya hiyo kazi. Kwenye elimu tulikuwa nyuma wilaya yetu ya Bukombe. Tulikuwa wa mwisho mara nyingi kwenye mkoa. Leo wilaya inayoongoza kwa kufaulisha vizuri mkoa wa Geita ni wilaya yetu ya Bukombe. Ujenzi wa zahanati tumejenga kwenye mkoa mzima, sisi tunaongoza kwa ujenzi wa zahanati. Mwaka 2015 mwezi wa 6, wilaya iliyokuwa ya mwisho kwa ujenzi wa zahanati mkoa wa Geita ilikuwa ya Bukombe. Umeme hatukuwa nao, umeme haukuwa hata na kijiji kimoja kwenye wilaya yetu ya Bukombe mwaka 2015. REA awamu ya kwanza ilipita hatukupata, REA awamu ya pili ikapita hatukupata, REA awamu ya tatu tukaingiza vijiji vyetu vyote kwenye mradi wa umeme. Leo ninavyozungumza makao makuu yote ya vijiji vyetu yana umeme, hata hapa kuna umeme.